Allegations zilizotolewa za huyu kijana kufanyiwa ule unyama ati ni kwamba alitukana Abdulswamad na akatukana mamake Abdulswamad. Mheshimiwa Spika, mimi naona aliyokuwa rais wa nchi hii ambaye aliondoka Uhuru Muigai Kenyatta ametukanwa siku moja na Oscar Sudi, akaambiwa mamako hana matiti makubwa kuliko mama yetu. Hatukuona Oscar Sudi akifanyiwa lolote. Tunamuona aliyokuwa nanio mbunge Babu Owino akimtukana Uhuru Kenyatta akimuita mtoto wa mbwa. Hatukuona matokeo kama hayo yakifanyika. Sasa mimi naomba hivi kama wanabunge na ma MCA wa bunge la kaunti ya Mombasa, tumekuwa na wakali kwanza, tumekuwa na wajukuu wa bibi walikuwa wakinyonya kina mama zetu matiti, na tunaona naye gavana wa Mombasa ameleta kikundi chengine, sijui tutakihitaji, sijui ni boot hunters ama tutawaita nini, wanakuja sasa wanalawiti watoto wetu wa kiume. Mimi naomba bunge hili na bunge la kaunti na wananchi wa Mombasa wakaweze kumng'atua Abdulswamad mamlakani ili yule kijana akaweze kupata haki yake.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Spika, kwa kunipatia fursa hii ili kuweza kuchangia mada hii, na nataka nimjulishe mheshimiwa kwamba hata leo mmoja wa wale wabakaji alijitokeza kiwaziwazi na akasema ya kwamba ni kweli walitumwa, na tena akamuonya yule kijana akasema ikiwa ataendelea watamrudia tena. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko wazi, na ingekuwa sio wazi basi ingekuwa mwenyewe gavana, kwa sababu hiyo shutuma ni jambo kubwa sana kwake, angekuwa alishaenuka na akalipinga. Mheshimiwa Spika, siku ya Ijumaa masaa ya saa 4 baada ya sisi kwenda kupiga ripoti kwa mkubwa wa polisi, tulifululiza mpaka hospitalini alipokuwa amelazwa yule kijana na tukamhoji tukiwa na waandishi wa habari. Mheshimiwa Spika, sidhani kama kuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kuwa hajafanyiwa tendo lile alilofanyiwa yule kijana na akasema ni kweli alifanyiwa. Mheshimiwa Spika, tulipofika pale yule kijana alitueleza mambo ambayo yalikuwa ni ya huzuni. Kijana huyu alikuja akatolewa ndani ya nyumba yake saa 2 asubuhi na vijana ambao wanajulikana, hata picha zao tuko nao, na ni vijana ambao wanafanya kazi ya inspectorate. Inspectorate iko chini ya Mheshimiwa Governor Abdulswamad. Walipomtoa walizunguka na yeye, lakini baada ya kuonekana anajulikana mtaani, Mheshimiwa Spika, walimuingiza ndani ya Probox wakiwa wamemfunga. Kijana huyu anaendelea na kusema alizungushwa hii Mombasa akapelekwa mpaka SGR kule akipigwa, na baada ya hapo ilipofika mwendo wa saa 7 Mheshimiwa Governor alipiga simu kwa wale vijana akawauliza, je, huyu kijana mshammalizia? Wakajieleza wakasema bado hatujammalizia, lakini tuko naye. Swali alilouliza la pili ni je, mtakula lunch? Wakasema ndio, tutakula lunch. Akatumana shilingi 10,000 ili wale vijana waliokuwa naye wakaweze kula lunch, na ni kweli walienda wakakula lunch. Na baada ya lunch simu nyingine ikapigwa ambaye ilikuwa ni mama governor. Sasa alipopiga simu huyu mama kumhoji huyu kijana, kijana akaomba msamaha, akamwambia ni kweli mama, nilikosea na nilivuka mipaka, naomba munisamee. Mama akasema mimi nitaongea na vijana, watakusamehea na watakuachilia. Lakini baada ya hiyo kukatika, kukapigwa tena simu nyingine. Yule kijana anasema aliyopiga simu ya pili baada ya mama alisema huyo kijana msimuachilie. Baadaye gavana tena akapiga akawauliza, je, mtachonga leo? Vijana wakasema ndio tutachonga. Wakatumiwa shilingi 7,500 na wakiwa wanazungumza, kijana hajapoteza fahamu, yuko ndani ya boot na anasikia kila kitu. Sasa kutoka hapo, Mheshimiwa Spika, waliondoka na huyu kijana wakampeleka mpaka Mwakirunge mchana peupe. Wakachukua vijana wengine tena watatu ambao wanafanya Mombasani yangu, wale wa kutoa takataka kwa zile magari za takataka. Ndio hawa vijana wakamlawiti huyu kijana akiwa na uchungu mwingi akilia, Akiwashika mpaka magoti akiwaambia, jamani, mnaniumiza, nisameheni. Lakini hawakutaka kusikia, wakamwambia leo lazima tutakutia adabu. Huyu kijana, Mheshimiwa Spika, alipoteza fahamu, wakamuingiza ndani ya gunia na wakamwacha Mwakirunge. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Spika, kulipita msamaria mwema, bodaboda mmoja akamchukua huyu kijana akaenda naye mpaka kwao nyumbani. Wakamchukua wakampeleka Makadara. Makadara, Mheshimiwa Spika, ni hospitali ya serikali na mambo ya afya yako katika county government. Walipojieleza kwamba huyu kijana amefanyiwa uyawani huyu ufedhuli huu na maaskari wa inspectorate, madaktari wa Makadara walikataa kumhudumia huyu kijana. Ukitaka kujua ni kweli gavana wetu alihusika, mbona madaktari wakatae kumhudumia? Walikataa kumhudumia kwa sababu walijua baada ya kwisha itahitajika statement ya pale hospitalini. Mheshimiwa Spika, ashukuriwe Mheshimiwa Mama Zamzam. Mimi Zamzam hakukuwa na kura yangu 2022, lakini mwaka wa 2027 kura yangu kama Zamzam atasimama nitampatia kura yangu. Zamzam alifika pale aliposikia hili tukio, akaenda akamchukua yule kijana mpaka wakampeleka hospitali moja Kisauni ya private. Kijana akaenda akapokelewa, akafanyiwa matibabu, na ni kweli madaktari wakathibitisha kwamba huyu kijana alilawitiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mimi namalizia kwa kusema hivi, allegations zilizotolewa za huyu kijana kufanyiwa ule unyama ati ni kwamba alitukana Abdulswamad na akatukana mamake Abdulswamad. Mheshimiwa Spika, mimi naona aliyokuwa rais wa nchi hii ambaye aliondoka Uhuru Muigai Kenyatta ametukanwa siku moja na Oscar Sudi, akaambiwa mamako hana matiti makubwa kuliko mama yetu. Hatukuona Oscar Sudi akifanywa lolote. Tunamuona aliyokuwa nanio mbunge Babu Owino akimtukana Uhuru Kenyatta akimuita mtoto wa mbwa. Hatukuona matokeo kama hayo yakifanyika. Sasa mimi naomba hivi, kama wanabunge na ma MCA wa bunge la kaunti ya Mombasa, tumekuwa na wakali kwanza, tumekuwa na wajukuu wa bibi walikuwa wakinyonya kina mama zetu matiti, na tunaona naye gavana wa Mombasa ameleta kikundi chengine, sijui tutakihitaji, sijui ni boot hunters ama tutawaita nini, wanakuja sasa wanalawiti watoto wetu wa kiume. Mimi naomba bunge hili na bunge la kaunti na wananchi wa Mombasa wakaweze kumng'atua Abdulswamad mamlakani ili yule kijana akaweze kupata haki yake. Asanteni.